Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, upo nami Thomas Ngitu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini hapa nyuma yangu kuna basi kubwa aina la Yutong, basi ambalo linamilikiwa na shule au na timu ya Alliance Boys, wenyewe wanajiita Alliance Boys High School. Ni kati ya magari makubwa sana na pia ni machache ambayo yapo katika ligi kuu mpaka hivi sasa, ambayo yanasafirisha timu hizi kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kama ilivyo kwa klabu ya Alliance ambayo imetoka jijini Mwanza imekuja jijini Dar es Salaam kuja kucheza michezo yake miwili dhidi ya Yanga pamoja na Simba. Leo Alliance itakuwa inakipiga pamoja na Simba katika uwanja huu huu majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Taifa. Lakini matokeo ambayo wanakuwa wanayapata timu hii ya Alliance, licha kwamba usafiri wao ni mzuri, ni gari ambayo wanakuwa wanatulia kama unavyoiona, ni gari kubwa ambayo imekamilika, hawana misukosuko, sio gari ya kusema kwamba unaweza kulala njiani. Je, unahisi ni kitu gani ambacho kinawafanya timu hii ishindwe kuendelea au kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara? Majibu yanaweza kupatikana baada ya mchezo huu wa Simba, kwa sababu tushapata matokeo katika mchezo wa awali kwamba walipoteza dhidi ya Yanga na leo wataenda kucheza pamoja na Simba. Tutaangalia je, wataweza kutoka licha ya kwamba katika usafiri huu huu ambao una kila kitu kama unavyoona, usafiri ambao unaweza ukatoa salama kutoka jijini Mwanza mpaka jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Alliance, hebu tupate maneno mawili matatu kutoka kwa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Taifa.
Safi, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Abel Best.
Abeli?
Abel Best.
Okay. Unaizungumziaje Simba ya sasa katika mchezo ambao unaenda kucheza dhidi ya Alliance?
Kiujumla Simba wako vizuri, timu imeshazoeana, mwalimu ameshaingiza mfumo wake, wachezaji wameshamuelewa. Game iliyopita tumeona timu ilicheza vizuri sana wakapata ushindi. Hata leo pia naamini timu itacheza vizuri sana na itapata ushindi.
Unamzungumzaje kiungo kama Said Ndemla ambaye ameonekana kwamba anarejea katika ubora wake?
Ndemla tuseme amerejea vizuri sababu amerejea katika position ambayo mara nyingi huwa achezaga, anachezaga sana hapa juu kwenye namba 8. Lakini sasa hivi amerejea kama namba 6 au anawalinda wale mabeki watatu. Kwa hiyo tuna imani atacheza vizuri zaidi kama alivyocheza wiki iliyopita.